Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 6 mchana maeneo ya shule hiyo ya Sun Academy iliyopo mtaa wa Mawelewele, ambapo chanzo cha tukio hilo ni mzozo uliotokana na mtuhumiwa kugoma kutoa uhamisho wa mtoto wa mlalamikaji kwa kile kinachodaiwa kuwa hajalipa ada ya mtoto huyo.
Tuna tukio moja la kujeruhi kwa kutumia kitako cha bunduki aina ya bastola ambayo ilitokea tarehe 16 ambayo ni jana majira ya saa 6 mchana maeneo ya shule ya Sun Academy iliyopo mtaa wa Mawelewele, kata ya Mwangata, manispaa na mkoa wa Iringa. Kuna mtu ambaye anajulikana kwa jina la Nguvu Edward Chengula, miaka 50, ni Mbena Mkristo na ni mkurugenzi wa hii shule ya Sun Academy, mkazi wa Mawelewele. Alikuwa ofisini kwake, lakini alimshambulia mtu anaitwa Alifa Mkwawa maarufu kama Wilbert wa miaka 35, Mhehe Mkristo. Huyu ni mjasiriamali na mkazi wa Isakalilo. Alimshambulia kwa kutumia bastola yake. Yaani alifanya kama silaha kufyatua kwa maana ya kutoa risasi, lakini alitumia kama silaha kumpiga baada ya kuwa ameenda pale ofisini kwake. Kabla ya hapo alikuwepo mke wake na huyu victim ambaye anaitwa Priska Kimaro miaka 30, Mchaga Mkristo, mjasiriamali na mkazi wa Isakalilo. Hawa walikwenda kuomba uhamisho wa mtoto wao, lakini ulitokea mtafaruku kwamba walikuwa hawajalipa ada. Baada ya kudaiwa kulipa ada ndo mzozo ulianzia kule ofisini. Kwa hiyo kilitokea hilo tukio kwamba huyu muhusika, huyu mshtakiwa alimpiga huyu mlalamikaji kwa kutumia ile bastola yake, kile kitako, na kumjeruhi.
Kwenda kuchukua uhamisho wa mtoto. Fika pale nimemwagiza mke wangu kuchukua uhamisho. Mheshimiwa kamletea fujo mke wangu, kapigiwa simu kufika pale kwenda kumuuliza kwa mheshimiwa nini tatizo ni kubwa, naye kanivamia, akachukua kitako cha bunduki na kwenda kunipiga kichwani. Piga kichwani, kunipiga kichwani, ndio hali kama iliyotokea kama hiyo mpaka tulipofikia hapa. Yes, tulikuwa tumepeleka kupeleka hiyo pesa ili tuchukue uhamisho wa mtoto, lakini kufika kule mtoto kahama toka mwezi wa 4, yeye anadai tulipe ada mpaka mwezi wa 6, kitu ambacho sio sahihi.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo kwa nyakati tofauti limefanikiwa kukamata watuhumiwa watano na kuharibu mashamba matatu ya bangi iliyolimwa kwa mchanganyiko wa mahindi na maharage katika kata Image wilayani Kilolo, ambapo wakulima hao wanatumia mbinu ya kulima vishamba vidogo vidogo mtawanyiko na kupanda bangi kati ya mashina 20 hadi 60 kwenye maeneo ya misitu na makorongoni.
Ni katika vijiji vya Irambo na Ibumu wilaya ya Kilolo. Hii ni kata ya Image na mkoa wa Iringa. Tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watano na kuharibu mashamba ya bangi matatu ambayo imelimwa mchanganyiko, wanalima bangi lakini wanachanganya mazao mengine kama mahindi na maharage. Wakulima hawa watano wanatumia mbinu hizo za kulima vishamba vidogo vidogo, lakini wanapanda bangi kwenye hayo maeneo ambayo wamepanda mazao mengine. Kwa hiyo tumekamata mashina, unakuta mashina 20, 30, 40 mpaka 60 kwa portion ndogo ndogo. Kwa hiyo ukienda bila kufahamu, bila kuwa na taarifa rasmi huwezi kujua. Kwa hiyo mashamba yanakadiriwa kuwa na ukubwa wa ekari 2 ambayo Benjamin Ngulo Mhehe, mkulima mkazi wa Lufunda, na shamba lingine ni ukubwa wa nusu eka ni mali ya Yesto Wilbert. Huyu ni Mhehe, na umri wa miaka 35, ni mkulima. Kwa hiyo watuhumiwa wanne wamekamatwa kwa kujihusisha na kilimo cha bangi, lakini mtuhumiwa mmoja alikamatwa na kosa la kupatikana na bangi ambayo ni kilo 2. Upelelezi unakamilika na baada ya hapo tutawafikisha mahakamani.
Kwa mujibu wa Kamanda Bukumbi, amesema watuhumiwa watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Kutoka Iringa, Mwajuma Hassani.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.